Wajerumani wenyewe wana msemo wa Wir sind Fußball, yaani sisi ni kandanda, na hilo linadhihirika wazi unapolitembelea jumba la makumbusho ya kandanda la Ujerumani mjini Dortmund. Matukio mengi ya kihistoria yamebaki sio tu katika kumbukumbu za Wajerumani, lakini pia yamehifadhiwa humu kwa ajili ya kusimuliwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine, mojawapo ikiwa ni Muujiza wa Bern.
Huyu ni Horst Eckel, mmoja wa wachezaji hawa 11 walioshinda kombe la dunia mwaka 1954 wakati Ujerumani ilicheza na Hungary, kile kinachoitwa Muujiza wa Bern, na ni mchezaji pekee ambaye kwa sasa yuko hai, hao wengine wote walifariki dunia. Ujerumani ilishinda kombe hilo kinyume na matarajio ya wengi, kwa sababu ilikuwa ndio imetoka katika vita vya pili vya dunia.
Ilikuwa fainali ya tano ya kombe la dunia katika historia ya FIFA. Ilichezwa katika uwanja wa Wankdorf, Bern, Uswisi, Julai 4, 1954. Iliyokuwa Ujerumani Magharibi iliifunga Hungary mabao 3-2, kikosi cha dhahabu kilichopigiwa upatu na wengi. Ushindi huo uliipa Ujerumani kombe la kwanza kati ya manne ya dunia, huku mengine yakifuata mwaka 1974 na 1990 ikijulikana kama Ujerumani Magharibi na mwaka 2014 kama Muungano wa Ujerumani. Mtanange huo ulichezwa katika mvua kubwa. Timu ya Ujerumani ilicheza na njumu za Adidas zilizokuwa na skruu za chuma zenye uwezo wa kubadilishwa, na hivyo ziliwapa faida wachezaji wa Ujerumani kucheza katika mazingira magumu. Na baada ya kipenga cha mwisho kupulizwa, vijana wa kocha Sepp Herberger wakaweka historia.